Mpendwa mtazamaji, karibu jiunge katika chaneli yetu ya YouTube. Tunapenda ujiunge na chaneli hii ili usipitwe na mafundisho yetu. Tunaamini Bwana Mungu ameweka ujumbe wako kupitia chaneli hii. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, tunakuomba subscribe chaneli yetu hapa chini kwa kubonyeza kitufe chekundu kisha bonyeza notification ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Nelson Kumai, natokea Goba. Hey. Mimi nimesimama mbele yenu kumshuhudia Mungu au kueleza matendo makuu ambayo amefanya kwenye familia yangu. Nakumbuka kwenye box la maombi nilikuwa nimeandika kwamba namsihi Mungu, namuomba Mungu sana atulinde kwenye familia yetu, sisi watoto wote tuwe na afya njema, tuendelee vizuri.
Amen.
Wiki iliyopita ilikuwa ni jioni usiku, labda nianze tu kwanza kwa kuelezea tukio lilivyokuwa, afu pengine baadaye ndio tutakuja kwenye jambo ambalo Mungu ametenda.
Amen. Ni nini kilitokea?
Ilikuwa ni wiki iliyopita wakati tukiwa tu pale sebuleni.
Okay.
Sasa naamini kila mmoja anafahamu chaja. Kuna chaja ina chaji nani ni nani mbili. Alafu kuna chaja zingine inakuwa na zile za kuchaji, lakini kwa juu inakuwa na ile ambayo ni kwa ajili ya kupress. Nafikiri umenielewa. Sasa mtoto alikuwa anachezea katika kugonga gonga, akagongesha chini. Tena mtoto huyu huyu mwenyewe huyu mdogo anaitwa Godwill. Sasa ikawa kile cha kupress ili nyingine za kuchaji zingie, ikawa imevunjika kutoka kwenye shina, ikawa imeruka, tukaitafuta tujaiona.
Okay.
Basi tukaendelea, tukaona tu hamna shida, itaendelea kuchaji tu kwa sababu kama kile kimevunjika utatumia kalamu kuchomeka kwenye zile extension. Basi tukaendelea sisi, nakumbuka of course nilishaweka maombi kwa ajili ya ulinzi. Kesho yake sasa usiku, mtoto yani usiku wa karibu wa manane, mtoto akalia sana. Lakini pia mchana wake alikuwa ajala, alikuwa analia tu. Sasa usiku wakati tumelala, amezinduka usingizini karibu saa 7, analia, analia, amelia kama nusu saa hivi. Kwa kweli tulikaa tukafanya maombi, tukaomba, tukasema Mungu naomba umponye mtoto huyu, kama ni nguvu za giza, kama ni chochote kile. Tulikemea kwa kweli, na pia tukawa nakumbuka yale maombi juu ya ulinzi. Sasa mtoto akawa amelia, amelia, baadaye akawa ametulia, akalala. Sasa kesho yake ndio katika alivyojisaidia, na mama yake alipiga picha tu akanitumia, na mimi nilikuwa kazini. Alivyojisaidia akakuta ile chaja, kile kipisi nafikiri ni kubwa hivi, amefika kwenye choo chake akakiona, ndio akakitoa.
Na huyu mtoto ana miaka mingapi?
Ni yule pale ana ni miezi 7. Kwa kweli ilikuwa ni kitu cha kushangaza kwa sababu
Sijui unanielewa ninachozungumza. Miezi 7 manake bado ananyonya.
ndio
Miezi 7 anabeba, anakula, anameza kile kipande cha chaja kinaingia ndani ya tumbo. Kwa hiyo ghafla mkakikuta kwenye choo.
akikuta kwenye choo akakitoa, akapiga picha, akanirushia. Sasa ndio tukaanza kurecall sasa nini kilichokuwa kinamliza jana usiku, lakini pia mchana wake alikuwa jala cha kabisa.
Wow.
Kwa hiyo kwa kweli katika hilo nilimuona Mungu, nikashukuru sana. Lakini pia nikakumbuka kwamba tulishafundishwa kwamba tatizo linapotoka mbele yako popote pale, nini cha kwanza cha kutanguliza? Je, ni hospitali? Je, ni nani? Lakini kwa kweli namshukuru Mungu katika ilivyotokea tu hiyo hali, tulikaa tukapiga magoti tukaomba kwa ajili ya swala hilo, na namshukuru Mungu ametusaidia, mtoto anaendelea vizuri.
Jamani, ungesimama ukamtukuza Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Hili tukio lilitokea lini?
Ni kama sio Jumatatu wiki, kama Jumatatu Jumanne, kitu kama hicho.
Yeah. Na wiki hii unajua tumekuwa na mzigo sana wa kuombea, no, kuanzia Jumapili kuombea waumini. Tumekuwa tunaomba sana kwa ajili ya jambo hilo. Angalia nini ambacho Mungu amekifanya kwa familia hii. Kumeza kitu kigumu. Sababu yani hata chakula chake mpaka kwanza ameshaanza kula hata chakula.
Uji tu anatumia na maziwa.
Na ni uji wenyewe kwanza unatakiwa kuwa mwepesi kweli kweli.
Kwa kweli yani ni jambo la kushangaza Mungu. Yani basi lakini ni kile kichwa cha chaja chote kimeungua.
From source ilivyo kabisa.
Yani kile kichwa chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kinaingia ndani ya tumbo.
Yeah.
Alafu Yesu anasimama kutenda. Wangapi wanasema Yesu wetu anatenda mambo makubwa. Jamani, ungemtukuza Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Unawaambia nini hao wanaokusikiliza?
Kwa kweli nawaambia tu kwamba kama nilivyosema, pale inapotokea jambo, kitu cha kwanza mtangulize Mungu.
Amen.
Anaweza kukupitisha, anaweza kukuokoa, anaweza kukuvusha katika hatua yoyote ile.
Amen. Amen.
Amina. Mungu abariki.
Amina. Haleluya. Na unajua ile kumtanguliza Mungu, anaomba tu jeno, hajui kama mtoto alikwisha meza kile kakitu kule ndani ya tumbo. Mungu ni wa ajabu sana.